A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, bado tukiwa na mwendelezo wetu wa darasa zetu hizi za jifunze dua mbalimbali. Insha Allah leo tukiwa na dua nambari 11 ambayo kuwa inasema ni dua ya kumwombea mgonjwa. Je, unajua mgonjwa anapoumwa ni dua gani ambayo kuwa anaombewa? Au unakwenda tu kumwangalia mgonjwa baadaye unaondoka? Kwa hiyo ikiwa unaijua dua hii, basi nakuomba kila unapokwenda kumwangalia mgonjwa uisome, lakini pia kama huijui, basi sasa ndio wakati wa kujifunza dua hizi. Na pia vile vile kama bado hauja subscribe, basi nakuomba usubscribe kipindi chetu hichi, channel yetu hii, ili upate kila video mpya ambayo kuwa itatoka katika darasa yetu hii ya jifunze dua mbalimbali. Kwa hiyo dua yetu ya leo inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma rabban nas adhhibil ba's ishfihi wa anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Allahumma rabban nas adhhibil ba's ishfihi wa anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Allahumma rabban nas adhhibil ba's ishfihi wa anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Nini maana yake? Allahumma rabban nas, ewe Mungu Bwana wa watu, adhhibil ba's, ondoa uchungu huu, ondoa uchungu huu, ishfihi wa anta shafi, na umponyeshe mja wako huyu, wa anta shafi, hakika wewe ndiyo mponyaji. La shifaa illa shifauk, hakuna uponyaji ila uponyaji ni wako. Shifaa la yughadiru saqama, uponyaji ambao kuwa usioacha magonjwa yote. Kwa hiyo unamwomba Mwenyezi Mungu kwamba amponyeshe mja huyu, na hakuna anayeweza kuponyesha isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nakusihi kwamba kila unapokwenda kumwangalia mgonjwa basi uisome dua hii: Allahumma rabban nas adhhibil ba's ishfihi wa anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.